Alright. Hujambo na karibu kwenye Pitapita za kwangu. Mi hapa ni VMM kipenda Victor Mandala. Naam, niruhusu basi nipate kujuza ni maeneo yapi niliweza kufika wakati huu, na natumai basi of course utapata kujifahamisha mengi. Tunasema kuishi kwingi kuona mengi na kutembea kwingi. Je, na iwapo basi ndio mara yako ya kwanza kujiunga pamoja nami, hakikisha kwamba umesubscribe pale, semezana nami pale na itakuwa vema zaidi. Subscribe, click notification bell, copy the link and share na uweke comment yako pale. Naam, nianzie eneo la Msambweni kule eneo la Kwale. Msambweni Kwale kuna kisa kimoja kilitokea ambapo kuna wasema Waswahili kwamba hasira hasara. Kuna mwanaume mmoja bwege tu, mwanaume mmoja ambaye ana ndoa yake nzuri, ana mke na watoto, lakini akatoka akapotelea kwa mpango. Mpango anamaanisha ni mpango wa kando. Na wakati mmoja akaenda kule, na nafikiria labda ni mke wake alikuwa anaomba, alafu kikaumana kule. Kilipoumana wakagombana na yule mpango wa kando, wakaachana akiwa na hasira. Sasa naye ujinga wake ni akabeba hiyo hasira pole, akaenda nao mpaka kwake, akaanza kumgombanisha mke wake, kumgombanisha. Baada ya kumgombanisha mke wake, what happened? Akamtaliki mke wake. Sasa hivi tunapoongea, jamaa hana mke eti. Kisa na maana ni kasheshe ambayo ilitokea wapi? Kule Msambweni. Haya, semi kitu. Sasa mbona utoe kule? Yaani mambo ya mpango unapeleka kwa mpango wa katikati, unatoa kando. Haya, nikitoka kule basi nikavuka mpaka eneo la Sosit. Sosit iko kule Bureti. Sosit Bureti kule kuna jamaa mmoja wa hapa. Jamaa mmoja wa hapa aliacha kazi akihofia bosi wake alikuwa akinyemelea mkewe eti. Jamaa huyo yasemekana kwamba aliingiwa na wasiwasi pale mdosi wake alipoanza mazoea ya kupitia kwake bila kumfahamisha. Yaani huyu ni mtu ambaye umeajiriwa na bosi fulani, alafu huyo bosi anapitia kwako, unasikia tu alikuwa hapa, alipitia hapa. Na saa hizo anapitia wakati ambapo anajua vizuri kwamba saa hizo haupo, labda uko kazini, anajua vizuri kwamba majukumu ambayo amekupa ndio unashughulikia, lakini anapitia kwako, nia yake ni ipi? Kwa hivyo jamaa akaangalia akajua hapa ni kuchezwa, anachezwa. Lakini sasa kila alichofanya aliacha kazi. So alikuwa sawa kuacha kazi ama okay, tafakari zaidi. Alifanyika eneo la Bureti kule. Naam, nikiwa tu Sosit Bureti, nikarudi kule pwani kidogo, Bamba Kilifi. Bamba Kilifi kuna jambo lilitokea pale. Naam, ambapo kalameni mmoja wa hapa alipapurwa na mashemeji zake kwa kumtelekeza dada yao baada ya kutekwa na kimada fulani. Yaani jamaa amefika mahali unakosa, umeoa mwanadada, uko na mke, unakosa kumtunza vizuri. Kwa hivyo kwa sababu kukosa kumtunza na kuna uvumi kwamba oh, ako na kampango hapa na pale yule mwanaume. Kwa hivyo jamaa akatoka kule anasema, hey, fanya hivi shemeji, huyu dada yetu nakaa naye, unamtelekeza kama nani? Jamaa alijua jui alafu inakuwa ni hatari zaidi. Mke wake alikuwa anatoka kwa familia ambayo wanajiweza kiasi. Kwa hivyo akafika mahali alipelekwa mbio, alafu ndio huyo naye anatesa msichana wenyewe. Kwa nini? Kama basi unajua ungemtesa, si ungeacha kuwa basi ungekaa hivyo. Hey, haya ni katika Pitapita za kwangu mpendwa msikilizaji, ambapo basi nikimalizia naam, nikafika eneo la Kaviani. Kaviani kwa Mayakos, watu wa Machakos mpo? Naam. Kule Machakos nimalizie pale ambapo basi kuna mwanadada mmoja aliyejaa mori alimzomea mumewe kwa kupapia mlo katika sherehe bila kujali kwamba alikuwa anaibisha familia. Polo huyo alialikwa kuhudhuria sherehe ya kulipa mahari nyumbani kwa jirani yake. Alitangamana vizuri na wageni wengine hadi wakati wa kupata mlo ulipofika. Jamaa hakuwa na subira kwa wageni wengine na akanyanyuka moja kwa moja hadi kwa wapishi na kujipakulia mlo bila kujali. Ni wakati huo mke wake aliona this is too much. Yani mmeenda sherehe, mmealikwa kwa jirani, si mbali. Unajua ukiwa mbali utasema kwamba labda mtatoka mwende msahau kwamba mlikuwa mfanya nini, labda ni watu ambao hakujui, lakini kwa jirani, mpaka watu wa jirani, yani majirani wanaona vile ambavyo mzee anararua chakula ni kama mtu aliishi na njaa wiki mbili. Mama akaangalia, mke wake akaangalia, akaona hii aibu imezidi. Nakwambia alimwendea, akamwambia wewe, nawe huna aibu wewe, huna adabu wewe. Nakwambia kiliumana, lakini basi jamaa naye alisema ni njaa bana, njaa haimjui mtu eti. Haya, semi kitu. Lakini hata kama haimjui mtu, uende waibishe tu watu wako, unakula ovyo. Na je, kukula ni kwa kula ni aibu? Haya, tafakari zaidi. Na lakini ni vizuri kula kwa heshima. Sema jua hizo etiquette za pale mezani, Usije ukala tu ni kama unafukuzwa, ni kama hamna, unatokwa na jasho huku, ni kama unakimbizwa na watu. Hapana, tabia chwara pia. Anyway, ni katika pita pita za kwangu, mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, make sure umesubscribe, click notification bell, copy the link and share, na weka comment yako pale. Mungu akutende wema. Subscribe eh. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, tunasema kuishi kwingi kuona mengi na kutembea kwingi je, kuona mengi zaidi. Bye bye na subscribe.